Patricia, I told you kiburi ni kitu kibaya, sivyo?
Mm.
Kimeisha?
Imeisha.
Brian, sikio ulikuwa na mguu wa tatu.
Ndio. Maajabu.
Mtoto uko wapi?
Tutamleta yuko gari.
Sasa hiyo ndio itakuwa mbaya sababu umesema siku 2 peke yake.
Ndio.
Msipofanya hivyo sisemi kitu. Mzee, umetosheka na kazi ya dokta?
Naam. Enyewe iko safi, nimefurahishwa na hiyo kazi. Nadhani ile imebaki ni ya mtoto na ninaamini ataifanya.
Na hiyo ndo kazi ya maana kuliko hii, sivyo?
Hiyo ndio ya maana, hii ingine ilikuwa ndogo.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Utashangaa. Umenielewa?
Brayo, husikiangi uchungu wa mtoto wako.
Ndio nimeanza kusikia.
Yaani umelea mtoto wako, unakuja unadanganywa na mtu tu, anakupelekea mtoto mahali pengine. Mtoto wako. Na hauna mtoto mwingine ama uko na, mmepata mtoto naye? Mko na mtoto naye? Ni wewe nauliza Brayo.
Hapana.
Kwani akili yako ilikuwa wapi? Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke.
Sasa.
Nilikukabidhi mtoto wangu vizuri kiroho safi. Sasa umeharibu kila kitu.
Poleni, poleni, naomba msamaha.
Msamaha mpaka mtoto mlete. Kwa sababu bado mmeacha kidonda bado kimbichi. Mpaka mtoto tumpate ndiye huyu, basi msamaha utatoka. Kwangu mimi msamaha bado. Daktari msamaha mpaka mtoto nimuone ndiye huyu basi. Sasa akwambia Brayo, sasa mimi sina maneno.
Sawa.
Umesikia kile mzee amesema?
Ndio.
Na mzee hata nipigia simu mtoto asipofika. Mimi nimekueleza singojangi simu. Sasa ukingoja uanze kuona nikupigie simu nikuulize mtoto amefika ama hajafika. Mimi ile kitu ambacho utaona ni vitendo tu utaviona. Ni wewe tu mahali utakuwa, ukue wapi, ukue wapi. Kila ambacho utaanza kukifanya utakuja kuambiwa baadaye. Umefahamu hilo?
Sawa.
Umesikia madamu?
Yeah.
Sasa utoke hapa ufike pale. Siku ile ulisema kiburi kimeisha. Umeenda umekaa umerudisha kiburi. Sasa hivi tena utoke uende urudishe kiburi. Umesikia? Wewe enda rudisha kiburi. Na ungoje sasa uone kama mimi ndazidi kukwambia mara ya tatu ati uko na kiburi na kufanyia hii kitu. Mimi hakuna kitu ambacho mimi nakufanya. Kile ambacho hata utajifahamu mahali utakuwa. Hata kama ni kuku utakuwa, hata kama ni chochote ambacho nitakufanya. Umenielewa?
Mm.
Yeah. Sasa hiyo kiburi yako enda tena uongeze kiweze kumea. Kijana umesikia?
Yeah.
Wewe naye fika hapo enda usaliti familia yako.
Na siwezi rudia kitu kama hiyo tena.
Nataka uweze kuzungumza. Usiao ulikuwa marafiki zako. Uzungumze kama urafiki yenu itaendelea ama urafiki imeisha. Ueleze mbele ya wazazi, wajue msimamo wako ni upi. Kwa sababu umekaa umejinyamazia hapa. Simama juu uzungumze na wao. Si walikuwa marafiki zako, usimamishe msimamo wako ni upi.
Mimi urafiki yangu na hawa imeisha kabisa kwa sababu kenye wamefanya mpaka karibu nifukuzwe kwetu.
Sisi hivi ndio unatuambia, muite jina umwambie mimi Brayo niko hivi na hivi. Juu si mimi unaniambia, mimi si utakuwa na wewe mahali utakuwa.
Mimi Brian na Patricia, urafiki yangu ama uhusiano yote kati yangu mimi na nyinyi imeisha kabisa kwa sababu mlifanya karibu nifukuzwe kwetu kwa nyumba, singekuwa na mahali pengine pa kuenda juu yenyu, mmefanya mpaka nikapelekwa mahali sikutaka kuenda. So hata nyinyi mnafaa pia mniombe msamaha kwa sababu pia mimi mlinikosea.
Basi tunakuomba msamaha kwa kukuingiza kwa hii plan yetu.
Sawa.
Tunaomba tu msamaha, tusamehe. Hey, sijui niseme nini. Naomba tu msamaha.
Brian, zungumza na mwenzako.
Yeah. Kwa yale yote ambayo tumefanya na tumekuingiza ndani, nasema pole. Wewe ni kijana mdogo, you still have time to reform. Na it was not all about your fault, it was my fault. Tulikuingiza kwa hiyo yote ndio cover up the story. Though whatever you did, iko kitu mzuri to your sister. You would have done better than that, but nakuomba next time just fikirie several times before Someone lures you. Kwa sababu mi kile kitu niliona unapenda pesa and I knew that was the easiest trap. But I'm very sorry for that and I'm very sorry kwa wazazi wenu kwa haya yote ambayo tumeingiza ndani. From today, I have reformed na nitakuwa mtu mzuri. I don't think if I'll ever again get myself into such a situation. I always think twice. I'll never again betray my blood. Yeah. Kwa hivyo nasema tu pole.
Kijana wangu, hii familia wameweza kusema kuwa nafikiri wameweza kusikia kila kitu ambacho kimeweza kuendelea mahali hapa. Na vile umeweza kuona, sijui kama umeweza nataka uzungumze na mzee usikie kama ameweza kuridhika kila kitu vile amevyoona ama bado hajaridhika. Lakini kwa upande wangu amenieleza kuwa ameweza kuridhika.
We, ni maajabu najua mimi nilikuwa nimetulia pale. Kazi kama ni kazi, mimi nasonga kando, ndio maana hamjaona nikizungumza na nyinyi. Patricia, I told you kiburi ni kitu kibaya, sivyo?
Mm.
Kimeisha?
Imeisha.
Brian, sikio ulikuwa na mguu wa tatu.
Ndio.
Hmm?
Maajabu.
Mtoto uko wapi?
Tutamleta yuko gari.
Sasa hiyo ndio itakuwa mbaya sababu umesema siku 2 peke yake.
Ndio.
Msipofanya hivyo sisemi kitu. Mzee, umetosheka na kazi ya dokta?
Naam, yenyewe iko safi, nimefurahishwa na hiyo kazi.
Mm. Mm.
Nadhani ile imebaki ni ya mtoto na ninaamini ataifanya.
Mm. Na hiyo ndo kazi ya maana kuliko hii, sivyo?
Hiyo ndio ya maana, hii ingine ilikuwa ndogo.
Mm.
I think ya mtoto ndio itakuwa ya maana zaidi kwa sababu mtoto hawezi nunulika pesa.
Mm.
Kwa hivyo nimeshukuru daktari sana na ninatumaini mtoto wangu mtoto wa mtoto wangu nitampata.
Yes.
Ya, sina shaka na shauku kuhusu daktari.
Mami nasemaje?
Hata mimi nimefurahi, daktari anafanya kazi yake na najua tukiwa na yeye kila kitu itakuwa sawa, mjukuu wangu atarudi.
Mm. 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 Mm.
Tunamwamini.
Stress unayo, naona ama mzee alikufukuza nyumbani. Sema tu kweli, kama kuna tatizo usaidike kabla hujafika nyumbani, sababu naona uso jamani, uko na shida.
Unajua hata mzee hakuwa anaamini, alikuwa anaona ni kama pia mimi niko katikati yao.
Okay.
Ndio nikamweleza hata mimi nilikuja tu kushtukia vile tu ilifanyika, sikuwa najua.
Mm.
Yeah, lakini najua mtoto atarudi na huyo tu ndio kitu ambayo tunataka zaidi.
Okay.
Yeah.
We apologize vizuri bana. Huja apologize kwa wazazi bana, amka. Hmm? Wewe ndo mbaya kabisa yani kwenye familia.
Ya kwanza ningependa kushukuru kwa sababu mlinipea time kunisikiza hata kama nilikuwa nimewakosea, but at the end mlisikiza na pia mkatafuta solution. Pia ningependa kushukuru daktari kwa vile pia alinisaidia.
Utapiga magoti bana. Wewe unafaa uombe msamaha vizuri. Sababu ulibetray familia yako kabisa yani.
Na pia ningependa kushukuru daktari kwa sababu pia alinisaidia kuleta kufichua ukweli yote ya kile ambacho kilitokea. Alafu pia ningependa kuwaomba mnikubali nirudi nyumbani kama mtoto wenyu na sitawahi rudia kitendo kama hiyo tena.
Mtoto hatupwi. Na iwapo unaona mtoto amekiri kuwa amekosea na amerudi katika laini zile zinastahili, bora usirudie kosa. Kufanya kosa si kosa, lakini kurudia ile kosa ndio kosa.
Yeah.
Mimi kama mwenye boma sina shauku wala matatizo na wewe, bora tu kwa sababu ulikuwa kijana mzuri ukaharibiwa. Kuna kitu nimechukulia, nimeona si wewe ulijihusisha, uliingiliwa na maneno ukaulishiwa, ukawa bad boy. Na kwa sababu najua utakuja huyo bad boy umetoka, naamini utakuwa kijana mzuri. Bora usikize vile tunakuambia na mama yako hapa, kuambia bana kijana fanya hivi, kama venye ulikuwa hapo mbele. Usijihusishe na watu ambao wanataka kugandamiza familia yako. Usijihusishe na mtu ambaye anataka kumaliza sister yako.
Ndio.
Hata kama ni nani, mwambie hapana. Hii maneno kuja niambie mimi. Kwanza niambie babako, mwambie baba, mimi naambiwa hivi na hivi, ni vizuri ama si vizuri? Nitakwambia hapana.
Ndio.
Usifanye hivi. Uliza mamako, muulize mashauri, nifanye hivi mama, atakuelezea haya, fanya hivi ama usifanye hivi. Kwa hivyo sisi bado tunakupenda kama wazazi, lakini ukirudia kosa tena ndio itakuwa kosa na itafufua ile ya kwanza.
Kosa. Ndio.
We mwenyewe ujioshe, uwe kijana msafi kwetu sisi, ndio tuamini na matendo yako. Kama kuna miadarati ulikuwa unatumia, kwa sababu mimi sijawahi kushika, situmii hata kidogo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuko pamoja?
Ndio, asante.
Bonisikize mamako naye.
Na mama, ningependa kuomba msamaha kwa vile nilipatiana picha yako ikaenda kwa kutumika kwa vitu sikuwa naelewa ni vitu gani.
And I really regret doing that. I'm very sorry, mom.
Mimi unajua toka kitambo sana nilikuwa nakupenda sana.
Ndio.
Na tulikuwa tunajituma usiku na mchana ili tuone maisha yako imeenda mema.
Ndio.
Utimize ndoto zako, si ni kweli?
Ndio.
Siwezi kulaumu, labda kuna kitu ambayo uliekewa ndio maana ilikuwa inakuchanganya. Lakini tunaweza omba urudi kama mwanzo vile ulivyokuwa.
Ndio.
Yeah.
Asante.
Badilika na urudi kama mwanzo.
Asante.
Maanake ukirudia tena, mimi sitakuwa na la kusema. Mimi nitaachia baba yako na daktari wenyewe watafanya kazi.
Sawa sawa, ma'am.
Yeah.
Asanteni.
Mzee, kijana amekupigia magoti na ameweza kukuomba msamaha na kijana atarudi kukua sawa.
Naam, ndio.
Sasa hivi mimi nashukuru kwa sababu mmeweza kukua watu watiifu na tumeweza kufanya kazi tukapata muelewano. Na hao ambao mmesema siku mbili, hizo siku mbili zisiweze kupita. Muweze kukaa vile mmekaa hivyo na mkae hivyo mkiwa mmeleta mtoto. Sawa? Tumeelewana hivyo, hizo siku zisipite. Sawa mzee, mimi nashukuru pesa ndio hizo umeweza kupata.
Ndio kabisa.
Ufikishie msichana wako, mfike kwa nyumba, mnapokaa mfike mkae muzungumze, pesa ndio hizi, muelewane. Isiende tena kukua vurugano, mvurutanie pesa, hapana. Msichana ameweza kujitahidi na amechukua, msichana ameweza kuheshimu na akawatuma mkuje mchukulie pesa zake. So muweze kukuwa na jambo la heri na muweze kufika pale muelewane mazungumzo yenu wakati mtakaa chini muweze kuzungumzana katika hizi pesa. Na mkuwe makini hizi pesa ziweze kuwasaidia. Umeelewa? Kama kuna mahali kulikuwa kumebakia nyuma, muweze kukuwa makini, muweze kukamilisha na kila kitu kitaweza kukaa sawa. Sasa mimi nashukuru, mimi nataka kuondoka naelekea kazi nyingine mahali na tutaendelea kuwafuatilia. Sitawaachilia. Mimi nitaendelea kuwafuatilia. Tutakuwa pamoja na nyinyi na mimi nitaendelea kuwafuatilia kwa pamoja pole pole kwa utaratibu hadi wakati mtoto atafika. Mimi msingoje ati mnipigie simu ati kwa mtoto amefika. Mimi mwenyewe nitajua vile mtoto, nitaangalia kila kitu. Mtoto asipofika kwa hizo siku mbili ambazo nimesema, nyinyi msijali, kila kitu kitakaa sawa. Msiwe na wasiwasi.
Asante, asante sana.
Sasa kijana wangu, mimi naondoka.
Asante.
Na ubaki na wakati.
Acha ni finalize hapo angalau nikusukume kidogo pale juu nikusaidia pia fare kidogo. So guys, wow, inaitwa maajabu bin maajabu. Sisemi kitu sababu wajua mambo yamekuwa mengi zaidi ya mengi, lakini 9 10 kazi imefanyika. Dokta mkuu anajua kazi yake. So guys, acha nimpushi pale kidogo, nimuonee fare kidogo pale sababu ametoka mbali kuja kufanya kazi, sivyo?